Sawa Boy naye anakuja hivyo mdogo mdogo, kwa hiyo kama familia.
Sahihi kabisa.
Kabisa.
Mpaka umepokea tuzo mpaka leo, mpaka sasa hivi umeanza kuifanya nini tuzo yako? Kwa sababu kuna album ile kaachia Marioo bado taa kwako, na juzi umetoka kupokea tuzo kama msanii chipukizi na ndo unakuja na Marioo naye ni new generation vile vile, ila kwako ni kwenye masuala ya hip hop. Lini album mzee wetu?
Watu watarajie project back to back kwanza, ili mradi niweze kudhihirisha kwamba kwa nini ni chipukizi, kwa nini ni msanii mpya, kwa nini watu wameniona mimi ni bora wakanichagua mimi. Hiyo ndio tuwategemee. Nafikiri soon baada ya Dunga Mawe kuna chuma kingine kinakuja tarehe kama katikati ya mwezi hapo natia chuma kingine, alafu chuma kikubwa sana. Ya mwenyewe nakiaminia, kwa hiyo watu waendelee kukaa karibu na mimi.
Ngoma ya mwaka wangu ambao umefanya Toxic mwaka jana, ukasema mwaka huu kuna jambo atatokea katika ile ngoma. Mpaka sasa hivi kitu gani kimetokea na mpaka sasa hivi kitu gani bado?
Nilisema nitakinukisha kama kimba, ndo nachokifanya sasa hivi. Ya, unaona Mungu anazidi kutia baraka, tunapata tuzo, vitu tofauti tofauti vimetokea, yani unajua, yani upo kwenye spotlight. Kwa hiyo sio jambo dogo. Yeah.
Mkono wa kulia umeshika red glass, mkono wa kushoto kuna ubavu.
Na iko na mwanangu kwa faida.
Huyu ni mwanao?
Eti zile unasemaje?
Yeah.
Mwanao yuko mtaa.
Yeah.
Yaani nimekuja kama wana.
Mshikaji wangu.
Wewe mbona wa Marekani Kinyamwezi nini wanadondokaga kama hivyo? Afu
Nimemsindikiza mshikaji wangu. Mimi ni escort.
Unamjua Feza?
Namjua?
Kwa Feza Kesi ni shemeji yako.
Shemeji au wifi jamani? Ni mshikaji atakuwa wifi.
Ni wifi yako.
Yeah.
Okay. Kiswahili hichi.
Ni wifi.
Kwa hiyo Feza Kesi ana jambo gani leo? Ujue matukio uji naye kabisa Kontawa.
Hasa kama tumekutana hapo nje.
Kontawa tuzo.